Tuna kichwa cha somo kinachosema madhara ya dhambi. Leo niweke tu kautangulizi kidogo tu. Dhambi ni nini na falsafa yake ikoje? Kwa sababu kwa nini nalifundisha hili somo? Nataka ikiwezekana nilirudie rudie kwenye vichwa vya watu lipate nafasi. Kwa sababu usipoelewa dhambi ni nini, usipoelewa utendaji kazi wa dhambi, unaweza ukawa unawashangaa wenye dhambi wakati na wewe mmekaa boti moja, tofauti yenu ni viti. Unaweza ukawa unawaombea, Baba okoa wenye dhambi, okoa wenye dhambi, alafu Mungu anakushangaa, naanzaje na wengine wakati wewe mwenyewe natakiwa nishughulike na wewe. Usipoielewa falsafa ya dhambi aliyoiweka shetani, unaweza ukawa unaishi kwenye hizo dhambi alafu usijue kama uko dhambini. Wangapi wanalifahamu neno falsafa au umelisikia? Maana kusikia ni kitu kingine, kuelewa na kitu kingine. Kwa sababu sijasema filosofi, nimesema falsafa, Kiswahili tu. Labda nikupe tafasiri ambayo sio ya wasomi, kwa sababu matafasiri ya wasomi ni magumu hata kuyashika. Mimi nikurahisishie, nikupe simple tafasiri ambayo uende shule usiende utaelewa. Falsafa ni wazo kuu linalomuongoza mtu kuyafikia mafanikio aliyokusudia kuyafikia. Yaani lile wazo linalokuongoza kuyafikia yale mafanikio, lile wazo kuu ndo linaitwa falsafa yako. Hivi falsafa ya Mwalimu Nyerere kututoa kwenye umaskini kwenda utajiri ilikuwa nini? Ujamaa nani? Aliamini kama tutafanya kazi kwa pamoja, lakini pia mmoja mmoja akajituma, tunaweza kutoka kwenye umaskini na kwenda utajiri. Hamjanielewa? Labda nikurudishe nyuma kidogo. Wangapi wanaifahamu falsafa ya Mchina kwa mambo ya biashara? Unajua Mchina, wakati sisi tunapata uhuru, wao walikuwa hawajatuacha sana kiuchumi. Walikuwa na wenyewe taifa maskini kabisa. Lakini kitu gani kimewakimbiza Wachina mpaka sasa? Ni taifa ambalo linaogopwa kwa sababu linakuja kwa kasi mno. Kuna baadhi ya mataifa walisema hatutaki vitu vya Kichina na nini. Mchina akasema nyie hamniwezi, akaenda huko huko kwao kufungua viwanda kwenye nchi zao. Amefika mahali anatishia soko la dunia. Ndio maana nikiuliza hapa, nani ambaye hana chombo cha Mchina nyumbani? Ukinyosha mkono tukupigie makofi. Yaani nyumbani mwako huna chombo hata kimoja cha Mchina, ukianzia na kasimu unakotumia. Yaani nyumbani mle vijiko sio vya Mchina, chupa za chai sio za Mchina, sahani sio za Mchina. Yaani kuna watu mle ndani ni Mchina kajaa, kasoro lugha tu ndio wanaongea Kiingereza na Kiswahili na Kinyakyusa na Kichaga. Lakini ukiangalia vitu vyake vilivyomo ndani ni shang hing hang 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 made in he. Soko la Mchina limekamata dunia. Ndio maana ukimchukia Mchina, chimba kaburi ufe. Kwa sababu utaishije sasa? Mpaka mabasi ya kwenda mikoani ni ha. Ametawala dunia kwa sababu ya falsafa yake. Kafalsafa ka Mchina ni kafupi sana, kaliko watoa kutoka kwenye umaskini kwenda utajiri. Kafalsafa kao kanasema hivi: mfanye kila anayekwenda sokoni asirudi mikono mitupu. Mfanye kila anayekwenda sokoni asirudi mikono mitupu. Wakasema tutafanyaje? Wakasema dunia imegawanyika vipande vikubwa vitatu. Kipande cha kwanza ni cha nchi matajiri. Kipande cha pili ni nchi za uchumi wa wakati. Na kipande cha tatu ni nchi maskini. Sijui kama sisi tuko mule au tuko kati. Wakasema kila bidhaa tutakayoitengeneza tuhakikishe Tunaigawanya vipande vingapi? Vitatu. Kwa wakasema tukitaka kutengeneza simu labda touch au simu ya aina yoyote ile, tuigawanye vipande vingapi? Vitatu. Tutengeneze simu ngumu inayokalisha betri hata wiki, tuuze 700,000, milioni, 600,000 kwa nchi matajiri. Tutengeneze nyingine kama ile ile, umbo ile lile, muonekano ule ule, tupunguze material, tuuze 300,000, 150,000, laki ngapi. Tutengeneze nyingine kama ile ile, muonekano ule ule, tupunguze tena material, tuuze 70,000, 50, 40. Ili kila anayekwenda kutafuta simu ya touch aikute ya level. Ndio maana ukienda kule Kariakoo wameweka partition. Kuna upande wa wenye nazo, kuna upande wa wararahoi. Ndio maana mtu akiingia pale anaangalia upande wangu ni wapi, akiona 700,000, milioni anasema huko hapana, 50,000, 70, lakini anasema hapa hapa ndo. Akasema tutengeneze zingine ambazo sio touch, ziwe ziuzwe 20,000, 15. Lakini tuulize swali, wakisema mwenye simu anyoshe mkono, nani anayestahili kunyosha? Ni wa 700,000 tu, wa 300,000 tu, au na wa 15,000? Kwa sababu matumizi ya simu wote ni yale. Utumie ya milioni utakachovocha sawa na mimi naitumia 15,000. Utumie ya milioni wote tutapiga Ulaya zitafika, kila mmoja ataongea na mtu wake. Utumie ya kiasi gani, lakini simu kila mmoja atamiliki kulingana na uwezo wa uchumi wake. Wakasema tutengeneze chupa za chai, zingine tuuze 4,500, sijui ngapi, zingine tuuze 10,000, zingine tuuze. Kwa hiyo ukinunua 4,500 alafu kaweka chai baada ya masaa mawili kapoa, unasema vitu vya mchina vibovu, anakuuliza ulinunua chai aina gani? 4,500, hukuiona ya 50,000. Ah, uwezo. Kwa hiyo tatizo sio chupa, tatizo ni mfuko wako. Kwa hiyo kila anayekwenda sokoni harudi mikono mitupu. Unakikuta cha kwako. Mkienda kununua sahani, tajiri ya udongo, mlala hoi kidogo ya chuma, choka mbaya ya plastiki, lakini wote mkitaka chakula mtashiba. Aliyelia ya udongo anashiba, aliyelia ya chuma anashiba, aliyelia ya plastiki anashiba. Kwa hiyo falsafa yake imefanya watu wote tukamatike, akiwemo jirani yako huyo amekamatika kweli. Kwa hiyo dhambi na yenyewe, ili ni summarize tu kwa sababu tutaendelea nayo kesho. Dhambi na yenyewe, shetani na yeye ndivyo anavyofanya kazi kama Mchina. Na yeye anapoplani dhambi, anaiplani dhambi kulingana na maisha ya watu. Kama wewe ni msomi, ziko dhambi za wasomi waliokwenda shule. Maskini na mbumbumbu watakuwa na tamani lakini hawawezi kuzifikia. Ni za wasomi. Kama wewe ni mrara hoi kapuku, ziko dhambi za warara hoi. Tajiri anakuwa anatamani kuzifanya ila status yake haimruhusu. Kwa hiyo dhambi ni ile ile, ila dhambi imegawanywa katika makundi mangapi? Matatu. Ziko za matajiri, wa kawaida na warara hoi. Ndio maana nikisema mfano ambao watu wengi hawataki kuusikia, tukitaja ulevi ni dhambi, wote tunakubaliana ulevi ni dhambi. Hata wewe unayekunywa unajua kwamba nakunywa lakini ni dhambi. Hata tukihubiri unasema, oh, hao wahubiri kutoka shamba, wa shamba hawa hawajatembea. Wangetembea duniani huko wazungu wanakunywa tu. Aliyekwambia tumeokoka twende Ulaya nani? Tumeokoka twende mbinguni walikosema na walevi hawaendi. Huko ndiko tunakoenda. Sasa kama ni washamba, alianza Yesu na Biblia yake. Unajua wakati mwingine nasemaga siku zote, ingawa mnanichukia nikisema, akili za Waafrika zina matatizo somewhere. Nikisema Waafrika si pamoja na mimi niko mle mle. Akili za Waafrika zina matatizo.
Yaani wanasujudu vitu vya kizungu, wanafikiri wazungu ndio waelewa sana. Lakini kumbe na wao ni binadamu wa kawaida kabisa. Sawa, waliwahi kuona ulimwengu, lakini wakauona ulimwengu wakapitiliza. Ndio maana kuna watu wanasema, unajua ulevi sio dhambi, wazungu wanakunywa tu. Sasa walioandika Biblia kwamba walevi hawaendi mbinguni ni nani? Si ndio hawa waliotuletea dini? Sisi tulikuwa na dini zetu za kuabudu miti, makaburi, vichaka. Wakatuletea kwamba yuko Mungu wa Israeli tunayepasa tumwabudu, ambaye hapendi walevi, hapendi malaya, hapendi nini. Sasa wamesema Mungu hapendi, sisi tumeshika. Wao wamesema samahani, nafikiri hatukusema vizuri. Wao wanaendelea kule wakati walishatuambia Mungu hapendi, na sisi tumeshashika hapendi. Kama nyie mmeshashindwa, sisi tutashikilia msimamo. Mungu hapendi walevi, malaya, wezi na majambazi. Tumeshika msimamo, hatuondoki. Siku moja nilikuwa nahubiri, niliuliza kaswali ka uchokozi. Nyie mnaosema pombe sio dhambi na nini? Nikauliza tu swali la uchokozi. Mimi nimehudhuria ibada nyingi na nimehamasisha matoleo mengi ya mavuno. Kwa bahati mbaya, nimezunguka karibu nchi nzima, sijawahi kuliona kanisa linakusanya mavuno bia. Umewahi kuliona kanisa ambalo mwenye baa, maana sisi tuna Wakristo wengi humu wana baa humo, wana grocery vya pombe, kwamba anamletea Mungu mavuno ya kazi zake, alete kreti za bia, alete na nini, anamshukuru Mungu kwa kazi yake aliyoibariki. Mbona amuleti? Ina maana hiyo sio kazi Mungu aliyokubariki nayo. Mbona wafuga kuku mnaleta mayai, wafuga ng'ombe mnaleta maziwa, wakulima mnaleta mazao hapa, mnaleta ng'ombe vitu gani? Mbona kwenye bia hamuleti? Aliyewakataza nani? Si mulete, vitapigwa mnada. Si walevi wapo watapanda bei. Tunasema Tusker, nini, walevi watakunywa. Mbona hamuleti? Maana yake dhamiri zenu zinawasuta kwamba hiki kitu sio chenyewe, ninakifanya kwa kufoji. Alafu mbona mkipika chai kabla hamujanywa mnaomba, mkipika chakula kabla hamujala mnaomba, mkinunua juisi mkimimina kabla hamujanywa mnaomba. Mbona kwenye mnaanza bila maombi? Mbona mnazishusha kavukavu? Ina maana hizo hamtaki Mungu awabariki. Hamtaki Mungu abariki makoo yenu yasiye yakaharibika. Mungu abariki kwamba Baba, bariki Tusker, bariki kinywaji hiki, bariki bia hii, bariki ishuke vizuri. Mbona huko hamuna maombi? Aliyewazuia ni nani? Uliwahi kumwona mlevi anaanza na maombi? Dhamiri yako inakusuta kwamba hii ni dhambi. Na ninashukuru upo leo, kwa sababu leo siongei na watu wengi, naongea na watu wachache tu wako hapa. Na bahati nzuri, mahubiri ya Mgogo ukiyasikiliza hayafutiki. Hata ukisema nikitoka nje najikunguta, hayakungutiki. Hata kama kichwa chako kina virus, mahubiri yangu yana antivirus. Ukiyasikia hayatoki kichwani, yataenda na wewe. Kama utapitiliza bao utasema ndio sisi aliyokuwa anatusema mchungaji, ndio, hayatafutika kamwe. Sasa ulevi ni ulevi, lakini ulevi umegawanyika sehemu kuu ngapi? Kuna ulevi wa walionazo ambao hata wanywaji wanaagiza kwa Kiingereza, waiter lete, wanataja kwa majina ya Kiingereza Kiingereza, na pombe zao haziwi surprised na kubeba kichwani, wana magari special yanasambaza, na mahali wanaponywea pana feni, muziki, wanahudumiwa na mabinti walionyang'anya nguo za wadogo zao, wako pale kuwahudumia walevi wastaarabu. Lakini ziko pombe za waliokwenda shule wakaiacha shule shuleni, hizo zinaitwa viroba. Hazina sehemu maalum za kunywea, madamu na mfuko unaweka, unaendelea, unakamua. Hizi ni pombe za waliokwenda shule wakaiacha shule shuleni, ndio wanakunywa viroba. Ndio maana fanya utafiti, usinipinge. Fanya utafiti, wanywaji wa viroba wengi unamuona tu huyu saa 10 kasoro. Yaani haiwezekani ukawa na akili timamu. Yaani wanajulikana. Pombe ya aina ya tatu Ni ya wale waliokwenda shule hawakufika wakarudia njiani. Hawa wanakunywa pombe zinaitwa matapotapo. Hizi hazina TBS. Ndio maana mnywaji kabla hajanywa anaonja kwanza, awe na uhakika kama mama amepatia kama ya jana au leo kabuki. Vijiji vingine vinatafuta mzee mmoja ambaye anakuwa TBS yao, anayewaonjea wenzake, akisema hii iko sawa, wenzake wanasema iko sawa, ameshasema TBS ya kijiji. Hizi ni pombe za waliochoka. Lakini wakilewa, alielewa mataputapu, alielewa viroba, alielewa bia, wote levo. Wote wanatembea njiani wanachora zigizaga. Wote wanaimba nyimbo hazina manoti. Wote wakifika nyumbani hawagongi mlango kwa mikono, maana viungo havina ushirikiano. Anaamua kugongea miguu. Wote wakitema mate yanaishia kwenye shati, alafu anafukia chini. Wote yani wako tofauti, ni watu wa ajabu. Wote wakilewa huwezi kujua huyu alikunywa pombe ya aina gani, maana wote wako mbwi. Kwa hiyo ulevi ni ulevi, ila ulevi unamfuata mtu kulingana na mazingira. Amen. Nimalize na hili, maana muda wangu umeshaisha sasa. Nimalize na hili. Dhambi ya uzinzi na uasherati ni ile ile, ila inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Ndio maana uzinzi wa mjini na uasherati wa mjini ni tofauti na kijijini. Mjini lazima uchunwe, uchunike. Kuna watu wanachunwa mshahara mzima. Kuna watu wanachunwa mpaka jengo. Yaani anamjengea jengo kahaba, yeye kapanga. Anamnunulia gari kahaba, yeye na mwendo kasi na daradara. Anafanya, yani anachunwa mpaka naitika abe. Huo ni uzinzi wa sharati wa mjini. Lakini kijijini hawana shida. Mishikaki ya nguruwe miwili, ya mbuzi, ya ngapi? Mishikaki tu tuondoke. Kasoda ka 600, ananipenda huyu, ameninunulia soda hizi. 1200 tu wanaenda, anaacha masomo, anaacha kila kitu. Uzinzi wa kijijini ni simple tu. Lakini kuathirika na ukimwi ni kule kule. Ufanye wa mjini kwenye magorofa, kwenye maroji, ufanye wa vijijini makaburini, kwenye vichaka, ni ule ule. Ila uzinzi na uasherati unamfuata mtu kulingana na mazingira. Na wengine mko hapo unasema mchungaji, ni kweli, sijui umejuaje? Kwa sababu mimi hapa nilipo kuna limzee nalo lichuna. Linanilipia chumba, hata nguo nilizovaa ni yeye, na simu nayotumia ni yeye, na mtaji wa msingi ni yeye. Hata hivi nikitoka hapa naenda kulipiga mzinga. Yaani unaishi kwa kuchuna mume wa mtu na uko hapa. Lakini hiyo dhambi itakutokea puani. Waendelea tu na hayo magari ya mkaa. Ndio maana wakati mwingine Mungu anashindwa kukupa mume wako unavyohangaika na used. Unahangaika na hiyo migari ya mkaa imeshajichokea. Ndio unahangaika nayo. Kwani usitulie Mungu akupe mume wa kwako? Unahangaika na waume za watu. Na wewe baba, kwa nini usitulie na mkeo? Au mke wangu muonekano wake. Mwanamke siku zote hana sura, sura yake inatengenezwa. Mwanamke hana umbo, umbo lake linatengenezwa. Safi, wewe mlishe vizuri, piga pamba vizuri, mpe mafuta mazuri, mweke biri ya supu, mweke biri ya kila kitu, mtunze sawa sawa, alafu uone kama mke wako atapendeza. Hao malaya wanapendeza kwa sababu ya gharama zako. Huo mshahara wako wote ndio unawapeleka saruni. Sasa kwa nini usipeleke mkeo, unapeleka malaya? Alafu nasema mke wangu kazeeka haraka. Aliyemzesha ni nani? Unamzalisha asubuhi na jioni, unategemea baada awe pale pale. Mitoto yako inamunyonya, unasema hata nani yake imekuwa kama chapati. Kwa nini siwe kama chapati wakati watoto wako wanamunyonya usiku kucha? Unazalisha hata una muda wa kupumzika. Wewe ndio umemfanya zeke. Umemzesha mtoto wa watu, leo unataka kumkimbia. Nasema na mioyo ya watu hapa, hata kama utaichukia injili hii, inakufuata kama ulivyo. Na mimi namalizana na wewe na leo. Kidaripo karare nacho, na ujumbe uponye maisha yako. Najua hautafika tena. Wewe ndio unaagana na wewe, lakini hicho kidaripo karare nacho. Mtu mmoja aliwahi kuniambia, ndio maana Mgogo sisi hata hatukusupport kwenye huduma yako. Wahubiri wengine tunawasupport, lakini nikasema potelea pote, Mungu na kunguru wangu.
Kuna kunguru wangu wanaoniletea mkate na nyama. Wewe ukininyima, usiposapoti huduma yangu, Mungu atainua watu, lakini ukweli lazima uupate. Ukweli lazima uambiwe. Sisi wengine tumejitoa ni wahubiri wa kujilipua. Nikijilipua unaondoka nalo. Mungu ameliweka neno hili ndani ya kinywa chako ili useme na mimi. Unasema ni mimi kabisa Mungu ambaye umesema na mimi live. Ni kweli kabisa ndivyo nilivyo. Nahitaji Mungu aweze kunisaidia. Nahitaji Mungu aweze kunisamehe. Unasema mchungaji, niongoze sala hii, sala ya toba. Mungu aweze kunisamehe, anifanye mtu mpya. Ni kweli yako mambo mengi na mengine hujasema, lakini Mungu amesema nami. Unataka Mungu akusamehe. Na mimi niko tayari kukuongoza sala hii ili Yesu akusamehe mahali ulipo. Wewe ambaye umeguswa mahubiri haya, nataka nikuongoze sala hii. Kama uko tayari kwa sala hii, inua mkono wako juu nifuatishe maneno haya. Inua mkono wako juu nifuatishe maneno haya. Kama umesikia ujumbe umegusa maisha yako, unasema mchungaji, huu ni unabii wa maisha yangu. Ni kweli ndivyo nilivyo. Nahitaji Mungu anisamehe na kunibadilisha. Hapo hapo ulipo, hata nyie mlioko huko nje, nyosha mkono wako juu. Hata nyie mnaotusikiliza kwa njia ya mtandao, nyosha mkono hapo hapo ulipo. Nami naenda kukuongoza sala hii. Sema, Bwana Yesu, nimesikia ujumbe huu, umegusa maisha yangu. Kwa utangulizi huu nimegundua ya kwamba siko salama. Ni kweli kuna shida katika moyo wangu, nami kwa moyo wa unyenyekevu, moyo wa toba, ninaikaribia madhabahu kwa moyo wa toba. Yesu nisamehe, Yesu nitakase, nioshe kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani, nifanye kiumbe kipya, niwe mtu wa tofauti kuanzia leo. Asante Yesu kwamba unaenda kunisamehe. Napokea msamaha kwa imani. Ninaamini umelifuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu, umeliandika kwenye kitabu cha uzima, kitabu cha mwana kondoo, kitabu cha watoto wako. Asante kwa kunikubali. Napokea msamaha kwa imani. Amen. Weka mkono wako kifuani. Jehova Mungu wangu, watazame watoto wako wote hawa, wa baba na wa mama na watoto hawa. Jehova, walipolisikia neno lako lilolituma kwao, na wao hawakusita. Kwa moyo wa unyenyekevu wamekuja kwako. Kwa moyo wa unyenyekevu Bwana ametubu kutoka moyoni. Yesu kawasamehe, takasa maisha yao, wafanye viumbe vipya kuanzia sasa. Sante kwa unaenda kuwabadilisha kuanzia leo na kuwafanya watu wa tofauti. Ninawacha kwenye mkono wako ulio salama, asiwepo hata mmoja wa kurudi nyuma wakaendelea kusonga mbele. Lakini Jehova, ninaomba pia na wasogeza na wagonjwa na wenye shida mbalimbali waliopo maeneo haya, na wengine wako nje ya kanisa, wengine wako ndani, wengine ni wagonjwa na madhaifu mbalimbali, wengine wana shida mbalimbali, wengine familia zao hazijakaa vizuri, lakini wako kwenye madhabahu yako. Nami mtumishi wako nimesimama mbele yao, ninaachilia baraka juu yao, uponyaji ukatembee katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, mapepo na roho zote za kuzimu hazina nafasi ndani yao. Tunaachilia moto unaokwenda kuramba kila nguvu za giza, mapepo na roho zote za kuzimu hazina nafasi ndani yao. Achilia uponyaji juu yao, achilia nguvu ya uzima juu yao. Walio wagonjwa wafunguke mahali hapa, wakapokee nguvu ya uzima, waondoke hapa na uzima wao. Sante kwa sababu Jehova unaenda kuwaponya, na tunapokea muujiza wao kwa imani katika jina lako Yesu Kristo. Wote tuseme amen.